Tumejionea mengi, usalama umeongezeka, vijana wetu, naomba nitumie hili neno mheshimiwa, wamekula bata hapa Arusha kwa raha zao. Yaani Arusha nikiwaiga wenzetu wa kusini, Arusha kuchele. Lakini haya yamefanyika kwa sababu ya uongozi mahiri ulioko hapa. Kiongozi wetu kijana ameleta mambo mapya katika mkoa huu, na kwa muda mfupi sana tumeona mengi aliyoyafanya. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Makofi mengi sana jamani.
Naomba umwambie jirani yako ya kwamba Daktari Hussein Mwinyi anakusalimia. Mgeukie na upande wa pili mwambie Daktari Samia Suluhu Hassan anakusalimia. Angalia kama amekupa tabasamu, basi jua hao ndio viongozi wetu wanavyofurahiwa. Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kakaangu Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Bodi, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu mzee wetu Fredrick Sumaye, Waheshimiwa wakuu wenzangu wa mikoa, kaka yangu na jirani yangu wa Kilimanjaro na mwakilishi wa kutoka Manyara, mama yangu mpenzi Halima, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi mzee wangu Sabaya. Kwa kweli viongozi wote mlioko hapa na kwa upendeleo wa kipekee viongozi wangu wa dini wa madhehebu yote, wanahisa, wageni waalikwa, kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi ya upendeleo iliyowafanya viongozi wa CRDB chini ya kaka yangu Majidi kuamua kufanya mkutano huu katika mkoa wetu wa Arusha. Mngeweza kwenda kwenye mkoa wote, lakini mmetupa upendo mkubwa na mmetupa heshima kubwa kuchagua Arusha kuwa sehemu ya mikutano na kukaa kwenu ndani ya wiki hili. Si tu kwamba mmetupa joto, bali hata uchumi wetu wa mkoa umeongezeka. Lakini kipekee ni kushukuru sana Mheshimiwa Rais, kaka yangu, kukubali pia kushiriki kwa mgeni wetu wa heshima. Umetupa faraja, umetupa uzito wa shughuli yetu na umekamilisha jambo ambalo mimi nilikuwa naliomba. Ndani ya mwezi mmoja niliyokuwepo katika mkoa huu, nimepata nafasi ya kuwapokea viongozi wangu wote wakuu. Maana yake wewe, rais wangu Daktari Samia, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, spika wa bunge. Sijapata tu nafasi ya kukutana na jaji, nafikiri kwa sababu hatuna kesi nyingi, lakini kwa kweli tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuja kutupa nguvu katika mkoa huu. Ningekaa muda mrefu bila kuja, watu wangesema sasa mbona hata viongozi wake hawaji kutembelea? Lakini ujio wenu umetuongeza chachu kubwa na maelekezo yenu yamekuwa ni hamasa katika utendaji wetu wa kazi. Na kama Waswahili wanavyosema, mji usiokuwa na wageni ni mji mfu. Kwa hiyo tunaona kabisa Arusha ni mkoa wenye wageni wengi na hakika tunaendelea kunufaika na ujio wenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninawiwa kusema asante kwa ndugu zangu wa CRDB kwa mapenzi yao ya dhati na hasa kwa wanahisa wote waliokubali mwenyekiti wetu wa bodi na mama yangu kipenzi Profesa, lakini pia kumpa nafasi kaka yangu Majidi kuwa kiongozi wao katika safu nzima ya utendaji kwa upendo mkubwa walionao kwa mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, kama unakumbuka, nilipoapishwa nilipewa jukumu la kuchochea na kuongeza kasi ya uwekezaji ili kuhakikisha ndoto ya Daktari Samia Suluhu Hassan inatimia ya kufanya jiji la Arusha na mkoa kwa ujumla kuwa kitovu na kituo cha utalii kwetu sisi huku bara. Kazi hiyo tulikaa na kutafakari mambo mengi, Na mojawapo tukafanya kongamano kubwa la uwekezaji tukiongozwa na Profesa Kitila Mkumbo pamoja na waziri wetu wa utalii pamoja na mawaziri wengine, na mambo tuliyoainisha, mambo 10 tuliona ni ya msingi katika kuchochea utalii. Mojawapo ilikuwa ni usalama. Jambo la usalama ni jambo ambalo linaweza kumfanya mtalii yoyote akaamua kuja kwenye mji wako na kukaa. Lakini kama hakuna usalama, mtalii hawezi kuja. Na naomba nikupe taarifa Mheshimiwa Rais na kakaangu ya kwamba kazi hiyo tunaifanya chini ya timu nzima ya vyombo vya ulinzi na usalama katika mkoa wetu kuhakikisha kwamba Arusha unakuwa mkoa salama na salimini kwa kila aina ya mgeni kuja na kukaa na kufurahia vivutio tulivyonavyo. Lakini CRDB wameamua kutushika mkono katika kuendelea kurudisha kwa jamii. Wametupatia pikipiki 20 ikiwa ni dhamira yao ya mapenzi yao ya kuendeleza kuchochea na kuunga jitihada za viongozi wetu wakuu katika kuleta maendeleo kwa wananchi. Pikipiki hizo tutazipeleka kwa polisi wetu, na nilipledge nilipokutana na makamanda ya kwamba nitatafuta pikipiki 50. Wewe kakangu, unajua ukiwa kiongozi unasema tu nataka ulinzi uimarike, alafu natoka unaingia ndani, hujui hata hao askari hawana mafuta, hujui hata kama hawana nyenzo za kuwafanya wafanye kazi yao. Maana inaweza kuwa rahisi kutoa na kulaumu, lakini kumbe hujawawezesha. Nilisema acha kwanza niwawezeshe. Na kwa taarifa nilionayo Mheshimiwa Rais, tunawatafutia magari 20, tunawatafutia pikipiki 50 na tunawapatia baskeli za umeme 100. Na baada ya miezi mitatu minne ijayo, ukija Arusha utakutana na polisi wa utalii vijana wazuri. Sasa hapo nimesema wazuri, sina maana ya kwamba wa kiume au wa kike, lakini nasema vijana wazuri wenye uwezo wa kuongea lugha zote, ikiwa ni sehemu ya kubadilisha mazingira na kumkaribisha mtalii aweze kujisikia yuko huru. CRDB naomba niwashukuru sana kwa kuwa champion, taasisi ya kwanza ya fedha iliamua kuunga mkono jitihada hizo za kuwawezesha polisi wetu. Lakini Mheshimiwa Rais na mgeni wetu wa heshima, ninavyotambua jitihada za CRDB, sina uhakika kama na mimi ninaweza kuwa mwanahisa, kwa sababu nimesikiza wanakutangaza wewe kama mwanahisa wao, ila mimi sijajua. Nikikaa hapo nitakuuliza kakaangu, ulitumia njia gani ili na mimi niweze kuiga kuwa mwanahisa wa CRDB? Lakini wao wamekuwa wanahisa wa kazi zangu. Naomba kwa heshima ya kipekee nimtambue kakaangu Kimei. Naomba tusimame. Ni mbunge, lakini nilipokuwa katika nafasi ya ukuu wangu wa mkoa wa Dar es Salaam alinishika mkono sana. Alinishika mkono katika kila jambo. Mojawapo ilikuwa ni ujenzi wa ofisi za walimu 402. CRDB haikuwa nyuma, yeye akiwa kama mtendaji mkuu kwa kipindi kile. Lakini pia nilikuwa na kampeni ya operation ya watoto wanaotoka kwenye mazingira duni, watoto maskini zaidi ya 500 walikuwa wanahitaji upasuaji wa moyo. Nilimteua kakangu Kimei kuwa kama mwenyekiti wa ile timu na kuhakikisha kwamba tumewasaidia watoto wengi waliokuwa hawana uwezo. Na wakati anafanya hiyo kazi, Tuli huwezi kumkwepa, alikuwa pembeni yake. Naomba makofi mengi sana kwake. Nimesema haya, asiyetambua kula alikoshikwa mkono hawezi kutambua kula anakoelekea. Kwa ni vyema tuwaenzi viongozi wetu wanaotushika mkono na kututia nguvu katika nyakati za mahitaji yetu na kutuheshimisha. Sababu mambo haya kama aliyofanya kakaangu Majidi, nikipita kule mtaani ninaweza kuwa na sauti kwa sababu wanaona na pikipiki zipo na zimepigwa rangi ya CRDB mpaka kwa na hofu ya kwamba inawezekana hata mafuta yanaweza kawa yanatoa moshi wa CRDB. CRDB oye! Mheshimiwa Rais, ukikutana na wanahisa huwezi kuwa na maneno mengi, sababu hapa ni hela, na mimi kwa kweli sina maneno kwa sababu hela bado sina. Nitumie fursa hii kuomba utufikishie salamu zetu za upendo kwa Daktari Samia. Anafanya mambo makubwa sana katika mkoa wetu wa Arusha. Hivi karibuni, kama unavyofahamu, ya kwamba nchi yetu itakuwa miongoni mwa nchi zitakazo hosti mashindano ya AFCON, na mkoa wetu umepewa zaidi ya bilioni 286 kujenga uwanja wa kisasa. Na hivi tunavyoongea mkandarasi tayari yuko site kwa ajili ya kutimiza azma ya kazi kubwa mnayoifanya ya kutusukuma sisi wasaidizi wenu kuwatumikia wananchi wa kada zote.
Lakini hivi karibuni Mheshimiwa Rais, tumefanya wiki ya haki, tuliwapa nafasi wananchi wa mkoa wa Arusha, wamekuja kutoa malalamiko yao. Taarifa fupi tu kwamba imekuwa ni wiki ya mafanikio makubwa sana. Na kipekee niombe kuwashukuru sana Tanganyika Law Society chapter ya Arusha, wanasheria bingwa waliokubali kutoa law firm zaidi ya 78 kuungana nasi kuwasaidia wananchi hasa wa hali ya chini kupata haki zao. Nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, haki wamezipata na tumekubaliana kuendelea kuwasaidia wananchi ili serikali yao iendelee kuwa kimbilio na tumaini badala ya kufika hatua ya kukata tamaa na kuendeleza kufanya vurugu au kugombana na hatimaye kupoteza maisha. La mwisho kaka yangu, mimi ninavyokufahamu wewe ni rafiki yangu na wewe ni rafiki wa watu wengi wema. Na maombi mawili tu. Moja, jua tunafahamiana kaka yangu, tumekuwa naye kwenye kamati kuu pale. Ukiwa na jambo unamwangalia kaka vipi, anasema hiyo hoja safi. Kwa hiyo hii hapa najua na yenyewe ni hoja safi. Arusha na Zanzibar hatuwezi kukwepana, tunategemeana. Watalii wanaotua Zanzibar ndio wanaotoka Zanzibar wanakuja kutua Arusha. Ombi langu la kwanza nifikishe salamu zangu za upendo kwa wananchi wa Zanzibar ya kwamba umeniona mdogo wako niko salama, lakini pia uniombee kwao ya kwamba kila wanapopata mtalii akikanyaga, iwe ni Unguja iwe ni Pemba, waambie kwamba mdogo wako amekuomba, wasiishie pale, waje wamtembelee pia ndugu yao aliyoko huko Arusha. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, unafanya kazi kubwa sana Zanzibar. Kila siku tunakuona unafungua hoteli, na mimi nimepewa hii ajenda na Daktari Samia. Watoto wangu ninao watatu, mmoja na miaka 5, wale wawili mapacha wana miaka 3. Nishakaa mtaani nikaona hali ya mtaani. Amenipa agizo la kuchochea utalii na akasema kahakikishe unaongeza vyumba. Usiponishika wewe mkono kaka yangu Mwinyi, tapata wapi wawekezaji wa kujenga hoteli katika mkoa wangu wa Arusha? Kwa unyenyekevu mkubwa na kuomba wale wanaojenga hoteli Zanzibar waambie pia una mdogo wako Makonda yuko Arusha, ili wale watalii wakitoka huko duniani wakatua Zanzibar, basi wakija Arusha wawe na matawi yao katika mkoa wa Arusha kwa ajili ya kuhimiza shughuli za utalii. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, nakukaribisha tena na tena, jisikie huko nyumbani, na mara nyingine tena ukija tutafurahi zaidi, na tunakuombea Mungu akupe afya njema, akuongoze, na inshallah ikifika 2025 mimi ni miongoni mwa watu nitakaoomba kukutafutia kura Zanzibar. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa, makofi mengi sana kwake. Ana mwezi mmoja tu Arusha, lakini Dar es Salaam wenzenu tunammiss. Manake sasa habari za mjini zote ni habari za Arusha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.